New Amaan Complex ni uwanja ambao kwa standard ni mkubwa kwa maana ya uwezo, miundombinu pia, lakini na pichi yake ni nzuri, na sasa hivi jukwani pia ni kuzuri zaidi. Ni uwanja ambao umeboreshwa mpaka unaitwa New Amaan Complex, maana yake ni new kweli kweli. Lakini zaidi ya yote, Simba Yanga zina mashabiki popote pale, zinaweza yani, mechi ya Simba, mechi ya Yanga ikiondolewa Dar es Salaam ikapelekwa mkoa wowote, lazima uwanja utajaa.
Naam.
Ndio maana utaona timu nyingi hizi za average, timu za kati hizi mara nyingi zinapata mapato mengi ambapo zinacheza na Yanga. Kwa kwenye msimu wote anasubiria siku akicheza na Yanga, siku akicheza na Simba, ndio siku yake ya kukusanya mapato kwa wingi.
Mapato.
Kwa hiyo kwanza kwenye swala la mashabiki hilo ondoa shaka, Zanzibar watu watajaa tu na wengine watatoka Dar es Salaam, mikoa mingine.
Zanzibar ni ya wapenda soka.
Yes, wataenda kule na Zanzibar. Timu kama hizi wanazoshabikia wakiwa mbali, zinapokuja pale inakuwa ni amani kwao, wanafurahi timu zao zimekuja. Uliona Yanga imeenda pale, mambo yalikuwa mazuri.
Dhidi ya CBE.
Unaona Mapinduzi ikifika pale, timu ambazo zinalalamikiwa, kwa nini wanatuletea timu B, timu za vijana? Ni kwa sababu wanataka kuona Simba Yanga zenyewe
Kwa hiyo wanahitaji kuona vile vikosi ambavyo wanakuwa na matarajio navyo makubwa.
makubwa.
Naam.
Kwa hiyo tukiacha kwenye swala la uwanja ama mashabiki ambalo halina shida lolote, labda mashabiki wa huku ndio wanaweza wakasema kwamba tumeondolewa burudani. Lakini kwenye swala lingine la aina ya uwanja na timu zinazoenda kucheza sioni utofauti bado, kwa sababu inaweza ikawa ni kama neutral ground kwa timu zote.
Ndio.
Unajua timu hizi za Dar es Salaam, Simba, Azam, Yanga, hivi viwanja vyote wanavyocheza ni kama nyumbani tu. Yaani Yanga anaenda pale Chamazi anapata matokeo. Azam anakuja kwa Mkapa ambao ni uwanja unatumika na Yanga sana na Simba, lakini anakuja anapata matokeo. Umeona?
Naam.
Yaani ni kama tu wako nyumbani wote. Kwa hiyo wanavyoenda kule ni kama wako neutral.
Kwa hivyo wakienda kucheza mechi kule Zanzibar, tutashuhudia mchezo ambao utakuwa na namna fulani kila timu kuhisi kuwa kama ipo nyumbani.
Bila shaka kila mmoja atajisikia vizuri kwa sababu ni uwanja pia ambao wameuchezea mara nyingi. Mara mwisho Azam alishinda magoli 5 pale dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ni uwanja tu ambao ni wa nyumbani. Labda Almas, kitu ambacho amekizungumza ambacho ni cha msingi zaidi, kanuni zinaruhusu kwenda kucheza visiwani kwa maana hakuna kanuni inayozuia.
Ameweza kusema kuwa kiwanja chochote cha Tanzania.
Na Tanzania. Yes, unapeleka mchezo. Japokuwa msimu jana nadhani Simba walitaka kupeleka mechi ama walitaka kuutumia kama uwanja wa nyumbani, maneno yalikuwa ni mengi, lakini sasa hivi kanuni zinaruhusu. Lakini zaidi ya yote pia ni kuhusiana na katazo la kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za nyumbani.
Za nyumbani.
Nadhani hayo ndo mambo makubwa kwamba hakuna kanuni inayozuia kupeleka mechi Zanzibar.
Ndio.
Hakuna na kitu kingine ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambao mara nyingi ndio unatumika kwenye michezo mikubwa, utakuwa ukitumika kwenye mechi za ligi, na tunafahamu upo kwenye matengenezo kwa ajili ya CHAN mwakani na AFCON. Zaidi ya yote pia ni nini kingine cha kuzungumzia hapa? Hapa viwanja vingine sio rahisi kuchezea mchezo mkubwa kama huu.
Kwa nyumbani nahisi tumemaliza kwa sababu.